Tupe picha kamili ya SHA, iko sawa ama haiko sawa? Wewe ungependa nini ifanyike?
Mimi maoni yangu ni hivi. Hii idea ya SHA, vile hiyo mpango ya SHA, idea yenyewe ni mzuri, ni kitu ambayo ikitekelezwa vizuri Wakenya wanaweza benefit, lakini iko challenges, na hizi challenges zinatokana kwa sababu kwamba huu mpango uliharakishwa sana, ulipelekwa mbio sana, na ndio kwa maana iko na teething problems, iko na challenges ambazo zisiposuluhishwa kwa haraka, huenda huu mpango hautafaulu kabisa. Kwa hivyo idea yenyewe ya SHA is a good one. Nimeona watu fulani wamekuja kwangu wameniambia kwamba, "Oh, nilikuwa mgonjwa nikienda hospitali SHA imenilipia nini nini," lakini kwa upande ingine iko matatizo ambayo umesikia mingi sana ambayo inafaa irekebishwe haraka iwezekanavyo. Number two problem ni communication. Unajua unaweza kuwa na mambo mazuri lakini communication yako ikiwa mbaya inaharibu. Mimi naonelea wale ambao wanasimamia Wizara ya Afya, waziri wetu Mulongo ambaye anatoka huko Bungoma kwenyu, kidogo kazi yao iko chini, na huenda mimi ningependa kuhimiza rais, pengine unajua ukiweka mtu ambaye anaelewa siasa na ambaye anaweza mix mambo ya administration na siasa, inasaidia vitu haraka. Tuko na shida mahali upande wa communication, vile hii mpango inafaa ifanye kazi na vile hata ukisikia ma hospitali ambazo zijalipwa, hizi private hospitals, faith based hospitals, kwa nini wasiongee na hao watu, wakae chini nao, waongee nao, wapatie plan vile watalipa hao watu. Lakini sasa kuwacha tu watu, tuna shida mahali. Kwa hivyo changamoto ingine ni communication ya hii mambo yote ya SHA.
Communication.
Lazima tukuwe na mabadiliko hapo, ndio hii mpango iwe inaendelea vizuri.
Kuna